Jana usiku nilimpigia kumpa mrejesho maelekezo ambayo alinipa kule Makete na Wanging'ombe na yale ambayo wananchi walinieleza, na pongezi nyingi wananchi kule tulipokuwa Wanging'ombe na Makete za kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya kuongoza taifa letu. Nilimpigia Mheshimiwa Rais, kaambia wananchi Wanging'ombe wanakusalimia, Makete wanakusalimia na wanakushukuru kwa miradi mingi ambayo imeenda katika maeneo haya. Na nikamwambia kesho, kwa maana ya leo, niko Lupembe. Mheshimiwa Rais akasema wakati nimekuja kwenye ziara mkoa wa Njombe, alisimama pale akampa nafasi Mheshimiwa Swalle. Mheshimiwa Swalle aling'ang'ania maiki, anaongea kwa msisitizo kuhusu barabara ya Kibena kupita hapa Lupembe na kuwaunganisha na mkoa wa Morogoro. Jana Mheshimiwa Rais akasema fika Lupembe, wasalimie wana Lupembe, waambie nawapenda sana. Pokeeni salamu za Mheshimiwa Rais. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais hakika anawapenda sana wana Lupembe. Pamoja na barabara hii ambayo nitaitaja baadaye, hii ya Kibena kupita hapa Lupembe kwenda kuwaunganisha na ndugu zetu kule Morogoro, Mheshimiwa Rais katika nyanda za juu kusini kuna mabilioni katika sekta ya miundombinu tayari ameshayaleta, mengine mmeshaona kazi yake. Pale Njombe mjini kwenda Makete kilomita 107.5 Mheshimiwa Rais ameshatandika lami. Na jana akanielekeza wananchi ambao wanadai fidia milioni 622, Mheshimiwa Rais ameelekeza tuzilete mara moja ili wananchi wa ile barabara ambao wanadai wafidiwe. Lakini tukiwa kule Makete, Mheshimiwa Rais ameshaleta mabilioni ya kujenga kilomita 36, lakini malengo yake ni kuunganisha mkoa wa Njombe na mkoa wa Mbeya. Kwa barabara ile, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, zile kilomita 36 kutoka Makete kuelekea Isonje ni sehemu tu, lakini malengo yake ni kuijenga na kuwaunganisha na mkoa wa Mbeya. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo. Barabara ya kutoka Songea kuja Njombe kwenda Makambako, Mheshimiwa Rais amesema hii barabara imeshachoka. Wizara ya Ujenzi alituelekeza na tuko hatua za mwisho za kumpata mkandarasi aje aitandike upya, yani ajenge upya kuanzia Songea, Njombe mpaka Makambako. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hajaishia hapo. Akasema utakapokuwa Lupembe waambie wananchi wangu ni wapendao. Mheshimiwa Swalle alimwomba barabara hii ya Kibena Lupembe kwenda kuwaunganisha Morogoro eneo la Taweta. Barabara hii ina kilomita 126. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tusisubiri mpaka tupate hela yote ya kilomita 126. Akasema hebu jenga, anzeni utaratibu wa kumpata mkandarasi, tuanze na kilomita 42 kuanzia Kibena kuja huku Lupembe.
Ukarimu, ukarimu wa Wananjombe.
Rais Samia oye! Rais Samia oye! Nani kama Mama Samia?
Hakuna,
Nani kama Swalle?
hakuna.
Tumeelewana ndugu zangu. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mimi waziri wa ujenzi ambaye amenipa jukumu la kumsaidia katika hii sekta ya ujenzi, tumtafute mkandarasi na tutafute mkandarasi ambaye ni makini. Mheshimiwa Rais anatambua huku mnazalisha mazao ya mbao, malori yanakuja mazito, Lakini pia nyinyi ni wakulima wazuri wa chai, nyinyi ni wakulima wazuri wa parachichi. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba tupate mkandarasi ambaye atatengeneza barabara hii idumu miaka na miaka. Sasa mimi baada ya ziara hii na timu yangu, umeona mkurugenzi wa miradi yuko hapa, meneja wa TANROADS mkoa wa Njombe Mhandisi Ruth yuko hapa, tunaenda kujipanga tukamilishe hatua za manunuzi, mkandarasi apatikane, aanze kujenga kilomita 42 kuanzia pale kibao cha Kibena kuja huku Lupembe. Sasa wewe hapo piga picha. Songea, barabara inajengwa kisasa, pana, inakuja Njombe mjini mpaka Makambako mpya. Toka Njombe mjini kwenda Makete Mbeya, lami inajengwa. Kibena, Lupembe, Lupeta. Na Mheshimiwa Rais anasema dhamira yake ni kuhakikisha mkoa wa Njombe pia tunaunganisha na mkoa wa Morogoro ili shughuli za uzalishaji. Mheshimiwa Rais anajua hapa Lupembe, kwanza historia ya hapa anaijua vizuri. Mimi nikiwa naibu waziri kilimo nilikujaga hapa Lupembe, tukaenda kwenye kiwanda cha chai cha Mviyuru. Kulikuwa kuna ugomvi kati ya ushirika na mwenye kiwanda. Na mliponipeleka pale siku hiyo mwenye kiwanda akawa amefanya usanii, akaleta chai siku hiyo kuonyesha kwamba kiwanda kinafanya kazi, mkamsuta mbele yangu. Sasa leo nimefurahi kwamba kiwanda hicho sasa mchakato unafanyika kirudi kwa wananchi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lupembe oye! Mheshimiwa Rais anafahamu, ukiangalia historia ya mkoa wa Njombe huko miaka ya nyuma uzalishaji wa chai hapa Lupembe ilikuwa kama Ulaya. Uongo kweli? Sasa Mheshimiwa Rais Lupembe ile iliyokuwa kama Ulaya anairudisha kwa kuwekea miundombinu safi. Dunia itakapokuwa inakuja kutafuta parachichi, kutafuta chai, hata mbao kwenda kutengeneza samani za mbao nzuri inayotoka huku Njombe, basi miundombinu iwe rafiki, waweze kuwafikia kirahisi. Kwa hiyo tukiunganisha barabara hii kwenda Morogoro, ina maana mkoa wa Njombe tumeufungua kiuchumi. Na kama mnavyofahamu chai, ubora wa chai ni ule muda ambao inavunwa shambani kwenda kiwandani. Ikichelewa pale kwa sababu mvua imenyesha, barabara ni mbovu, ina maana ubora wa chai unashuka. Hayo yote Mheshimiwa Rais anayajua, na ndio maana mabilioni hizi kilomita 42 peke yake, mzee wa mabii, itatugharimu zaidi ya bilioni 75. Sasa nyinyi kwa sababu mnafanya biashara ya mbao na yale masemi niliyoyaona, ungekuwa unapanga yale mabii ni masemi mengi sana. Lakini Mheshimiwa Rais kwa namna anavyowapenda analeta mabii yote kwa ajili ya kujenga hii kipande cha kilomita 42.